Tunaangazia familia ya Kenenisa Bekele na kakake Tariku Bekele. Wanamichezo hao kutoka taifa la Ethiopia wametamba katika mchezo wa riadha.
Kila wakati jina Bekele linatajwa kwenye safu ya riadha, wengi humfikiria Kenenisa Bekele haswa kufuatia umaarufu wake wa mbio za nyika, hali kadhalika uwanjani. Hata hivyo, jambo ambalo wengi hawalifahamu ni kuwa nduguye Kenenisa Bekele pia ni mwanariadha. Tariku Bekele ni nduguye mdogo Kenenisa Bekele. Tariku alizaliwa mwaka wa 87 nchini Ethiopia, miaka 5 nyuma ya nduguye Kenenisa. Kenenisa alianza kukimbia akiwa na umri mdogo na kuonyesha ustadi wake alipovunja rekodi ya mbio za mita 3000 za chipukizi katika mwaka 2001. Mwaka uliofuata Kenenisa alishiriki mbio za nyika kitengo cha mbio fupi na kaandikisha ushindi. Aliendelea kutetea taji hilo na kwa pamoja ameweza kutoa taji la nyika kwa mara 11 mtawalia. Kwenye mashindano ya riadha ya dunia kwenye uwanja, Kenenisa ameandikisha ushindi wa mita 10,000 na pia 5,000 kwa mara 5 huku akitoa mataji matatu ya Olimpiki. Hata hivyo, kufuatia jeraha, Kenenisa hajaweza kushiriki mashindano ya hali ya juu kwa zaidi ya miaka 3. Kufikia sasa, Kenenisa ndiye mwanariadha aliyeshinda mbio za nyika kwa mara nyingi zaidi na ni mwanariadha anayeheshimiwa sana nchini Ethiopia na kote duniani. Kenenisa bado hajazungumzia kujiuzulu kwake. Hata hivyo, wengi wanaendelea kuwa na matumaini kuwa nduguye mdogo Tariku Bekele atajizatiti na kuvaa njumu zake katika ulingo huo. Licha ya kuanza kushiriki mashindano ya kimataifa mwaka 2003, Tariku bado hajafanikiwa kuandikisha ushindi wa mbio za nyika, mbio za dunia wala michezo ya Olimpiki. Alinyakua nishani ya shaba kwenye michezo ya Olimpiki jijini London mwaka uliopita. Tariku pia ni mshindi wa mbio za mita 3000 za viwanja vya ndani makala ya 2007 nchini Uhispania. Kwa sasa macho yote ni kwa Tariku, huku swala la kama ana uwezo wa kumuiga nduguye Kenenisa likisalia miongoni mwa wengi. Lynn Wachira, Utesi Ugani.